Afu unajua ndo nakwambia kidonda bado kibichi. Miezi 5, lakini hiyo miezi 5 nilikuwa siko Tanzania, nilikuwa namalizia shule, nilikuwa nasafiri, Vanessa alikuwa anasafiri. Kwa hiyo sijapata kukaa labda miezi 5 au 6 mwenyewe nikauona ule. Yaani sasa hivi bado kuna ubichi fulani, yani ule ubichi wa kusema kwamba bado yani kuna sijafikiria, yani kuna akili yangu bado namuona Vanessa. Na kama namuona Vanessa kwa sababu iko situation hiyo, sitakagi kuwa kero, sitakagi kuwa nini. Tunaongea vizuri, tuna nini. Sema kuna muda mwingine naweza kuwa nimekaa tu niko idle naangalia simu. Vanessa namwangalia kwa sababu nishamzoea, you understand?
Eh.
Namwangalia naacha. Washikaji wanakuja, tunaenda sehemu, tunafanya hiki, tunafanya nini. Kwa hiyo bado kuna akili yangu sijaipa ile room ya kusema sasa hivi ni nini na nini. Na pia akinisumbui muda wote, kwa sababu muda mwingi mimi nafanya kazi na muda mwingi waga nakuwa na washikaji tunaongea, na yeye pia akiongea na mimi aongei kwa vibaya, aongei kwa ubaya.
Okay.
So ile pia nayo ina nini. Alafu katika maongezi yetu hata zamani pia tulikuwa tunaongea sometimes kama washikaji japo tuko wote. Na ile conversation ambayo hadi sasa hivi ndio inakuwaga hivyo hivyo. So inanitengenezea kwamba kama bado yani hivi hivi hivi, labda siku itokee pia hiyo, yani labda siku nikija kuona Vanessa yuko na mvulana kabisa, nimehakikisha yupo na msanii, of course nitaumia sana, lakini nadhani kuanzia hapo sasa itakuwa nini. Simkatazi kumove on. Yani simkatazi, kunaweza kumove on, lakini yani hiyo nadhani naweza kuniambia oya sasa mjomba bwana nini, lakini sasa hivi bado tunaongea na nini na nini.
Eh. Okay.